Wewe na hivi yako toka hapa. Nenda kabisa.
Wengi. Ingekuwa ni huko town town ungekuwa kumejaa.
Shughulikia hii mambo hii ofisi ya land kwa bush, sio tu harufu.
Ni kama amekaa hapo sana.
Si ndio alikata wakifikiria sasa hakuna stima. Jamaa amepiga na yake ya na hii si kitu ya jana kama weekend. Si mwili imeanza kudecompose hapa.
Ofisi zenyewe ziko chafu, choo chafu, kila kitu chafu. Imagine hii ni aibu sana. Kakamega the whole county government achukue hatua ya kuongea na national county wasaidie kama ameshindwa kufanya kazi, na kama ameshindwa kazi, kuna watu wanatafuta kazi kama hii. Vijana wadogo kuuawa hivi ama kujiua, siwezi jua ni nini imeua, lakini nimeshangazwa. Sisi tumeshikwa na butwaa, sababu ili jambo linaweza tendeka aje kwa serikali. Sasa sisi huku nje tutakuwa namna gani? Kama mtu anaweza uawa na atupwe hapa ama ajiulie hapa hivi, ni kitu ya kushangaza. Watu wa serikali tafadhali, hata ni kitambo, si leo. Inakaa alikufa kitambo, karibu siku mbili tatu hivi, ananuka, inzi zimejaa mpaka tunashangaa watu wako ndani next kwa dirisha. Hiyo harufu haifikii hata wale wako ndani.
Hii kitu tumeshangaa zaidi, mtu mwili kupatikana kwa ofisi ya kwa DC. Tumeshangaa zaidi mwili imekaa hapo mpaka inzi zimeanza huyu mwili imeanza kunuka. Na maaskari wako hapo, askari hata wako kwa gate, ni karibu ni kwa dirisha ya ofisi. Tunashangaa zaidi bila hiyo ofisi, bila wanafungua hiyo ofisi, hiyo dirisha, waeze angalia yako nini yenye iko hapo chini. Hata patroli au maaskari wenye wanalinda kwa DC waeze zunguka huku nyuma waangalie usalama kama iko haiko hawa, kama hakuna mtu anakaa huko anaanza kuoza, anaanza kunuka karibu wiki, alafu ndo polisi sasa ndo sahii wanajua ati mtu amekufia hapa.
Hii ni ofisi ya serikali, na hata ukiangalia huwezi jua ni ofisi ya serikali. Ni kama hata afadhali mochari. Surely hata afadhali ni mochari, afadhali hizi vitu zibomolewe zote, tujue hakuna ofisi hapa. Ukiingia zimejaa mafi iko ndani, watu yani ni kama barabara, watu wanapita tu. So itakuwa tu store ya watu kuuawa na kutupwa ndani kama mochari. So tunaomba
Hii njia ya milimani huku kama wanaweza weka security nzuri ili wajaribu kureinforce, kwa sababu hata usiku kupita maeneo hii ni mahali pabaya sana, hakuna street lights. Mkiangalia hii barabara yote hatuna street lights. Waeke street lights, nini security watembee huku 24/7, kwa sababu tumeambiwa alikuwa ameshika pliers Mi ninaweza sema kwa upande wangu labda aliuawa wakaweka place, yani kuficha hiyo exhibit na akaingizwa hapo ndani. Hatudhani kama ni kijana alikuwa anaiba, kwa sababu ukiangalia kwa hii district hapa ofisi zetu we deal with paperwork. Hakuna kitu ya kuiba hapo, na hizo ni shamba ya wazee huku nje ambayo mtu hawezi chukua karatasi ya mzee. Mimi niliona ni kama waliiba na wakaona kwa sababu hapa hakuna taa ya kumulika, hakuna CCTV, hata wangeka pale kwa roundabout. Ofisi zenyewe ukiangalia ni chafu, si mahali pa serikali penye unaweza hata kuangalia unaweza iba. Hakuna hapo kitu ya kuiba, ni makaratasi tu, na hiyo tu ndio na unaona ni bushi.
Wewe na hii vitu yako toka hapa. Nenda kabisa.
Wengi. Ingekuwa ni huko town town ungekuwa kumejaa.
Shughulikieko hii mambo hii ofisi ya land hii. Kwa bush. Sio tu harufu.
Ni kama amehesabu sana.
Si ndio alikata wakifikiria sasa kuna stima. Jamaa ameipiga na yake ya na hizi kitu ya jana kama weekend. Si mwili inaanza kudecompose hapa.
Karibu mguu.